Praise the name of the Lord. Mungu anakumulikia ukikubali kulindwa na Mungu, ukikubali kupelekana na Mungu. Maandiko ilituambiaje pale mwanzo? Psalms 91 kuanzia hapo mwanzo inasema ati aketie mahali pasiri pake aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Hapa anakubali kupelekana na Mungu. Katika safari ya ndoa yako unakubali kupelekana na Mungu. Safari ya biashara yako unakubali kupelekana na Mungu. Mungu anakumulikia mbele, unaona mwangaza kama alivyokuwa anamulikia Waisraeli usiku na moto, anawasha moto anawamulikia. Mchana anawapatia wingu inawaongoza mahali wanaenda. Mungu anakumulikia hata katika ministry kama hii. Na ndipo on Sunday nikawahubiria mambo ya Ezekieli, wakati ambapo Mungu alikuwa anataka kufichulia Ezekieli yale mambo inafanyiwa na wazee wa Waisraeli ambao wanajiita watumishi wa Mungu. Na ndio maana nikamwambia hata mambo kama hii mnaona ya Yohana ambaye anapaka watu mafuta. Hiyo mambo ni shando. Yale mambo inafanyiwa kwa siri ni mengi kuliko hiyo. Na ndipo Mungu akaambia Ezekieli, nataka kukuonyesha yale mambo wazee wa Israeli wanafanya. Nataka uone kuna siri ndani ya toba. Kuna siri iko, nataka kukufichulia nikuone. Nikuonyeshe. Akaambiwa angalie, akaona kashimo kadogo, akaambiwa bomoa bomoa hiyo kashimo, uangalie ndani ya hekalu uone. Alipobomoa bomoa ile kashimo ndani, akaona vile wazee wa Israeli wanafanya. Wanatolea Mungu Baali, yuko Zabari, madhabahu. Wanaichomea ubani wakiabudu Baali. Na ni watumishi wa Mungu, ni wazee wa wana wa Israeli. Lakini wanafanya mambo chafu chafu katika madhabahu. Kuna madhabahu nyingi utaona watu wanamwabudu Mungu, lakini kama Mungu anaweza akakufungua macho ya roho, akuambie hapo kashimo kadogo hivi, bomoa bomoa uone ndani, kwa sababu nilimwambia mambo zingine haziwezi zikaonekana na mtu ambaye hana macho ya roho. Kuna mambo zinatakikana mtu awe na macho ya roho ndio mambo zingine uone. Ezekiel akaambiwa bomoa bomoa hapo kashimo, akabomoa hiyo ukuta yote, ndio akaanza kuona, akaona ndani ya hekalu vile wazee watumishi wa Mungu, wazee wa wana wa Israeli wanafanya ibada, wanachomea Mungu Baali ubani, wakiinamilia yule Mungu Baali. Na hivyo ndivyo kuko siku ya leo. Kanisa sio kanisa tu. Unaweza ukaona kanisa lakini hakuna Mungu huko. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna Mungu ambaye anaabudiwa mahali pale. Na nilimwambia kuna mambo zingine mimi naongea tu na kuhubiri, lakini nikutabiri na tabiri. Nawachilia yani unabii. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kama vile niliwaelezea yule mchungaji nilikuwa nimeona ati nikasema huyu mchungaji ni mtu anaponya watu sana. Nikasema huku lazima niende. Nitaenda huku. Nitaenda huku huyu mtu tushikane na yeye tufanye kazi ya Bwana. Hii upako nahitaji, upako huu na uhitaji. Hakuna kitu kizuri kama kuridhika. Mimi nimeombea watu tasa wakapona, wakapata watoto. Nimeombea wanaume ambao hawana mbegu wakapata wakazaa. Nimeombea watu wako na certificate za shule, Mungu akawasaidia. Nimeombea watu wengi wakapona, mpaka yule kijana alikuwa hapa mnamuona. Anaendelea aje? Mbona amepotea hivyo? Si nimwambia afuatilie maombi. Bwana asifiwe. Tumeombea watu wengi hapa kabisa. Watu wengi na wanaona Mungu. Gutiri kindu kiu ta kwihuthia. Uraga kuiga mwĩhoko he Ngai waku ũrĩa ũĩ. Ũgakenio atĩ nĩ acio marahoyanĩra icio nja igathiĩ na ndũĩ nĩ Ngai ũrĩkũ arahoya.
Mm.
Ndipo wakati nilikuwa najiandaa kwenda, Mungu akanitokelezea usiku akaniambia, akanionyesha ati nimeenda kwa hiyo madhabahu na kuna watu wengi sana ambao wako pale wanaona huyo mchungaji. Nikangoja amalize kuwaona nami nikaenda. Nilipoenda nikaona katika huduma ambayo alinihudumia, aliniambia, "Hey, mchungaji uko aje? Umekuja unataka nini?" Nikamwambia mimi nilikuona kwa mtandao na niliona vile unafanya kazi ya Mungu, unaombea watu wanaona Mungu. Akaniambia, okay, lakini kile nitakwambia usifurahishwe na kuona hivyo, kwa sababu kuna mbinu ambayo natumia ndio viwete watembee.
Kuna mbinu natumia ndio viwete watembee.
Natumia.
Mungu anataka kukuambia aje? Si ni message hiyo? Mungu anataka kukuambia hapo hakuna roho wa Bwana anafanya kazi. Kuna zile mbinu zinatumiwa, na nikakwambia vile wanafanya. Wengine wanatumia mpaka maji, wanaenda mochari, wanalipa mtu wa mochari, wanamlipa pesa, wanamwambia wewe, nitakurusha ngiri 5, wewe osha hao maiti zako, wewe niekee maji kwa chupa, wanampatia 5,000. Unajua siku hizi watu wanapenda hongo sana, watu wanapenda pesa. Unapata mpaka watu wa mochari unampatia kazi, wengine hata wanakata vidole kwa sababu nyinyi hata mkienda kupata mtu wenu mnapata mnapatiana nguo, anavishwa nguo, anafanywa kila kitu, so mpaka kiatu amewekwa. Kwa hivyo hamtajua kama amekatwa vidole, hamtajua eh? Sasa unapata mtu ameenda amelipa huyo mtu wa mochari, amempatia pesa, amemwambia wewe kata hiyo vidole za miguu, kata hizo vidole za miguu, anakata mpaka za mikono anakata. Wanaoshwa maji anabeba na vidole. Hizo ndizo ataenda kutumia kwa madhabahu yake, na anajiita mchungaji, anajiita mtumishi wa Mungu. Hizo ndizo atatumia kwa madhabahu. Atakuja kuchimbia vitu zingine huko, yeah. Atachimbia vitu zingine huko, ama hata aweke kwa kanisa yake. Kuna mwingine hapa tu, lakini sitataja ni wapi, kwa madhabahu. Wakati hiyo madhabahu aliondoka hapo ikabomolewa, alikuwa akijenga madhabahu pale mbele, alichimbua shimo akaweka nyungu, na ni mchungaji, akaweka nyungu, lakini hatumii nguvu za Mungu. Kuna wachungaji wanatengenezwa, unapata mtu ametengenezwa, anakuangalia hivi, anakuambia majina yako, mwaka ambao ulizaliwa na mwezi fulani na siku fulani, anakutabiria, unashangaa. Lakini ni vile ameenda ametengenezwa, mwili yake ametengenezwa, mpaka macho ametengenezwa huku. Anakuangalia hivi, anakuambia wewe ulizaliwa mwaka fulani na mambo yako iko hivi na hivi na hivi. Ni kweli ama sio kweli? Unaona ni kweli, wewe unaona Mungu. Kwa hivyo watu wanamiminika mahali pale na wajui mtu ni kutengenezwa, ametengenezwa, sio Mungu anafanya kazi ndani ya yule mtu, ni ile mazigaumbwa ako nazo. Kwa hivyo unapata mchungaji alikuwa amechimbia nyungu kwa madhabahu pale mbele na vitu ambazo amepatiwa na mganga. Unapata kanisa inamiminika watu hivi, anafanya hivi, anaombea watu wanaanguka, lakini sio nguvu za Mungu zinafanya kazi mahali pale. Ako na madhabahu, ako na madhabahu nyuma yake. Kwa hivyo Mungu akakusaidia kufungue macho kama Ezekieli, ndio uone vile wazee wa Israeli wanafanya na ni wachungaji, ndipo utagundua watu wameondokea Mungu wa Israeli. Ndipo utajua watu wameondokea Mungu wa Ibrahimu. Watu wako na miungu zao. Watu wanatumia majini za Baali, majini Maimuna, makata manini, wanatumia kufanya vijimambo kwa madhabahu. Wewe unaenda kuwekelewa mkono na mchungaji ati anakuombea upate mtoto. Anakuambia nimekuombea utapata, na anakuambia ule mtoto utapata. Lakini kuna madhabahu wanatumia mpaka majini. Anaenda unapata mwingine ameota, unaanza kuota mwanaume akikuja kulala na wewe usiku. Nao majini makata unasikia nikiwataja majini Maimuna, hao ndio wanakujianga mpaka mayai. Unapata mwanamke amefika mahali period, ameacha kuona period, hiyo period imepotea, unashindwa ilienda wapi? Kumbe ulianza kuota na hao ma spiritual husband. Vile walikuja walichukua hiyo mayai wakaenda nayo. We ukienda kutafuta mtoto upati, ukijaribu kukunywa dawa hakuna kitu kinabadilika. Sasa usipoombewa na mtumishi wa Mungu uondolewe hiyo madhabahu, ufanyiwe ibada ya ukombozi, hiyo kitu haiwezi ikaondoka. Utatafuta mtoto na utakosa. Mpaka wanaume jini anachukua mpaka sura, anaweza chukua mpaka sura ya mwanamke mlikuwa naye kitambo, ama mtu ushawahi penda na moyo wako wote, akuletee kwa ndoto. Vile utamuona tu mtamani, mulale na yeye kwa hiyo ndoto. Vile mtalala, anabeba hiyo mbegu za kuzalisha.
Sio ukifika mahali pa kuwa na mke wako ama unataka mtoto, mtoto hapatikani. Kumbe ulikuwa unaota na spiritual wives walikujia ni chini. Ujue majini hawananga uwezo wa kuzalisha. Hawananga hiyo uwezo. Wanakujianga mbegu za wanaume. Mwanamke anachukua hizo mbegu, huyo jini ya mwanamke anakujia, naye mwanaume anaendea hiyo mayai. Kwa hivyo ndio unapata huyo mchungaji anaweza akakuwekelea mkono hivi akwambie amekuombea upate, na utapata. Mkumbukaji kale kastori, mama alienda kwa mganga akaombewa. Vile aliombewa kabisa, akafanyiwa vituko vituko za uganga na ushirikina, akapakwa mavitu, akafanyiwa, akapata ujauzito na akapata mtoto. Sasa kitu ambacho kilikuwa kinamshangaza, akienda hivi awache msichana wa kazi. Msichana wa kazi anapika uji, anapika chakula. Akitoka nje hivi afue nguo, akirudi anapata chakula hakuna na uji hakuna, zote zimeenda, hajui mahali zimeenda, na mtoto amelala. Kila wakati anapata tu, anapika mpaka nyama, anapika kila kitu, lunch yake na mtoto. Akikuja anapata zote hakuna. Ikafika mahali akakuwa na doubt. Akasema mimi siku moja nitajifanya tu nimeenda, nitayarishe kila kitu na nijifanye nimetoka hivi. Akajificha, akaangalia. Wakati alikuwa amejificha ndio akaona kale katoto kameamuka. Kale katoto kameamuka, kameenda na miguu. Kameenda na miguu. Kamechukua ile safuria. Mdomo imepanuka inatoshana hivi. Ile safuria anakunywa kama maji. Anaiweka yote kwa mdomo, anameza. Ile uji yote anapanua mdomo kubwa kabisa, zote zinaingia. Msichana alijionea hivi kwa macho akiwa amejificha. Pia mtoto akajipanguza, akaenda akalala mahali alikuwa amelazwa hapo, akajifunikia vizuri na akakaa hapo akiwa ametulia. Mtoto chini. Sasa ndipo akakuwa anaambia mwenye mtoto, anamwambia huyu mtoto wako kuna kitu niliona. Vile alimwambia kuna kitu ninaona, yeye akakataa, akamwambia hiyo wewe wacha hizo mambo. Wewe ni wazimu natoka. Akamwambia hapana. Chakula zimekuwa zikikuliwa na sijui ni nani anakula, lakini leo nimeona kila kitu. Akakataa. Siku moja akamwambia nataka ukue huku, nitapika na niende nje, nitajionea. Mama akajificha siku moja. Wakapika hapo mchele kabisa na nyama na chakula na uji ya mtoto. Mtoto aliamuka tu kama kawaida. Akaenda akachukua safuria, mdomo inapanuka kama ya ng'ombe ama ni gani, inapanuka. Anachukua ile safuria anaweka kwa mdomo, ile uji yote nayo anaweka kwa mdomo. Kumbe wakati alienda kule kwa mganga, aliwekwa mtoto paka jini, ndio aliwekwa kwa tumbo, na mtoto akakuwa vizuri na akazaliwa. Lakini wakati hawayuko, wakiacha chakula hapa, anakula na anarudi kulala, na ni jini. Na nikufichulie siri, nikwambie, mchungaji ambaye anaabudu shetani akakuombea upate mtoto, huyo mtoto ujue sio wa kimungu. Hata ukapata mtoto, ndio umepata damu yako, umepata yako, lakini ujue ni majini amekuweka uzae. Kwa hivyo ujue huyo mtoto atapotea tu. Utazaa huyo mtoto kwanza afikishe miaka kadhaa, lakini atakufa, atakuacha na uchungu. Mtoto ataondoka akiwa miaka 10, hata miezi ama hata mwaka ama miaka 2. Mtu wa kuombewa na mchungaji ako na mapepo anatumia ati ya kuombea upate mtoto, huyo mtoto atakufa tu. Kuna wakati utafika hata ishi, hawezi akafikisha miaka 20.
Majini itakujia wewe mtoto, sio wako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo Mungu akanifichulia. Ndio maana nakwambia Mungu waka anamulikia watumishi wake. Mungu anakumulikia kama unapelekana na Mungu, kama umemfanya Mungu yaani umeweka tegemeo lako kwa Mungu tu, umeweka hope yako kwa Mungu. Mungu akuwe jemedali wako, Mungu akuwe mtetezi wako, Mungu akuwe kila kitu yako. Yaani unategemea Mungu, unaamini Mungu na unatumikia Mungu peke yake. Na unamfuata tu Mungu peke yake. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani Mungu anakumulikia. Wakati kama huo kuna majaribu, Mungu anakumulikia. Hauna kitu gani, kama vile Ibrahimu alikuwa anataka kufanya ibada, kutoa kijana yake kafara kwa sababu ya kuwa mwaminifu. Wakati Mungu aliona uaminifu wa Ibrahimu, akamfungua macho, akaona kondoo akiwa amefunguliwa mahali. Akafunguliwa macho akaona kondoo. Sauti ikamwambia usiue mtoto, kuna kondoo hapo. Akamshukuru Mungu, akachukua kondoo akafanya ibada. Yaani Mungu anaangalia moyo wako, anaona uaminifu wako, anaona utakatifu wako, kwa sababu umeamua na umesema utaishia Mungu na utatumikia Mungu siku zote za maisha yako. Mungu anakuwa mtetezi wako, anaanza kukuongoza. Mungu anakumulikia kila mahali, kwa sababu Mungu akiwa amenitokelezea akanionyesha kitu kama hiyo, siku nikunimulikia, ananimulikia, ananionyesha mahali unataka kwenda, sio Mungu wa Ibrahimu, ni mashetani zinatumika mahali pale. Na sikuenda, nilikataa, nikasema sitaenda. Kama ni shetani anaabudiwa sitaenda. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mwingine naye nikaona kwa ndoto, nikaona ati hizi machine zetu, nikaona ati hizi machine, nimeenda kwake kwa huduma, na vile nilienda nikapata ako na watu wengi sana. Nikafika time yangu ya kuhudumiwa, akaniambia kitu ya kwanza, ili nipate upako lazima nimpatie hizi machini zangu. Ni mchungaji nilikuwa naungana naye, akaniambia hizi machini lazima nimpatie. Kama nataka kuungana na yeye lazima nimpatie zile machini natumia. Na nielewa Mungu anaongea kupitia ndoto. Aliambia Musa na Aroni wakati walikuwa wanatetea Musa, akawaambia kama kuna nabii miongoni mwenu, mimi nitajitambulisha kwake kwa njia ya ndoto. Kwa hivyo nabii yoyote anatumiwa na Mungu, anaongeleshwa na Mungu kupitia ndoto. Kwa hivyo sasa ujue ni Mungu ananimulikia, ni Mungu ananiongelesha saa hizo naota. Akaniambia ndio sasa tuungane kabisa, lazima unipatie hizo machini zako na unipatie zote, nyinyi mwe mnahubiri hivyo bila machini, na ili tuungane vizuri. Tena akaniambia kabla uingie kwa madhabahu, nikuhudumie, lazima nikuoshe miguu na mafuta ya taa. Bwana asifiwe sana. Lazima nikuoshe miguu na mafuta, na ni mafuta ya taa. Ndivyo aliniambia. Na akaniambia sasa hiyo ibada lazima tufanye mafuta ya taa. Kama ni maji ningeelewa, kwa sababu Yesu alifanya ibada ya kuosha wanafunzi wake na maji kwa miguu. Na maji inamaanisha kung'olewa kwa madhabahu fulani na kuingia kwa madhabahu fulani. Unaona, ukiona unaoshwa miguu inamaanisha unang'olewa kwa madhabahu fulani, unawekwa kwa madhabahu mengine. Na tukienda katika kitabu cha Ezekieli tutaona Ezekieli 16, utasikia vile maandiko inasema mambo na kuosha miguu. Inasema neno la Bwana likanijia tena kusema, mwanadamu, ujulishe Yerusalemu machukizo yake, useme Bwana Mungu awaambia Yerusalemu hivi, asili yako kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani. Mwamori alikuwa baba yako na mama yako alikuwa Mhiti. Na katika habari za kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala haukuoshwa kwa maji, wala haukuoshwa Yaani wakati ulizaliwa hukukatwa kitovu. Kukatwa kitovu ni kusema hukutenganishwa, hukufanywa ile ibada ya kutenganishwa na madhabahu za kifamilia, hukudediketiwa ili usifuatwe na madhabahu. Unajua hizi mila mnaona huku kuna watu wako na mila kali sana. Nilisikia kuna watu mpaka hawezi akipata mimba hawezi akanunua nguo, hawezi akanunua nguo za mtoto kama mtoto hajazaliwa. Akinunua nguo kama mtoto hajazaliwa, yule mtoto anakufa.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
So watu wanakuwa wako na mamila zao. Kuna mamila ambazo wanatumia. So unapata mtu Biblia inasema mtu akizaliwa anafaa kukatwa kitovu. Kukatwa kitovu ni kutenganishwa na madhabahu. Kama kwa familia kwenu kuna roho ya diabetes, hiyo mapepo ya sukari, unatenganishwa na hiyo madhabahu. Kama kuna roho ya kansa, kuna mafamilia zinakufa kwa sababu ya kansa. Kwa hiyo kama we ni wa hiyo familia ukakosa kufanyiwa ibada ya kutenganishwa na hiyo madhabahu, unapata kwamba ile roho inakufuata na kisha baadaye inakukamata na inakumaliza. Lakini ukagundua mbele, ujue kwetu watu wanakufanga kwa sababu ya hii na hii, Ufanyiwe ibada ya kutenganishwa na hiyo madhabahu za kwenu, hiyo kitu haitakuua. Lakini ukikosa kujua kilichoua baba yako, kilichoua guka yako, kilichowaua watu wa kwenu, hata wewe kitakukujia tu. Yaani unapata watu wa familia wanakufa kwa kitu moja, madhabahu. Bwana asifiwe sana. Kwa kuna madhabahu ambazo mtu anafaa atenganishwe nazo.
Amen.
Ezekieli akaambiwa wajulishe wana wa Israeli ama wajulishe watu wa Yerusalemu machukizo yao. Umwambie mahali mumetoka Kanaani. Baba yako alikuwa Mwamori na mama yako alikuwa Muhiti. Na katika habari ya kuzaliwa kwako, siku ile uliozaliwa, kitovu chako hakikukatwa wala haukuoshwa kwa maji. Kwa hivyo ndivyo nilikuwa nakwambia, ukaota unaona ati mambo ya kuoshwa miguu inamaanisha ni kutolewa kwa hii madhabahu kupelekwa kwa madhabahu ingine. Bwana asifiwe sana. Sasa yule mtu akaniambia lazima anioshe miguu na ananiosha na mafuta taa. Mafuta taa si ni moto?
Mm.
Si ni moto huu?
Mm.
Mafuta taa ni wapi inafanyanga ibada?
Hakuna.
Sio ni uchawi?
Mm.
Ni uchawi. Tena vyombo unajua ni nini? Hizi ndizo zinatumika. Hizi ndizo zinatumika kuhubiri na kufanya kazi ya Mungu. Kwa hivyo hii ni kilicho ndani yako. Ni Mungu aliye ndani yako. Ni kipawa ulichonacho ndani yako. Kwa hivyo anataka kuichukua, achukue ubaki hivyo bila Mungu. Cha pili, mke wangu naye akaota ndoto. Akaona, tulikuwa tunaomba Mungu atuongeleshe. Akaona ati niko na kiatu kizuri kabisa. Yaani kiatu, unaona kiatu nzuri. Na yani iko smart, inakaa gold. Lakini mguu mmoja sina kiatu. Nikamwambia, unajua hata mchungaji fulani hata yeye hana. Hata yeye hana. Hana. Viatu zake ziliibiwa. Usisahau na kuelezea kwa ministry nilikuwa naingia. Na yule mchungaji ako kwa hiyo ministry. Na nimeambia mke wangu kwa hiyo ndoto ndiye ananielezea. Ati nimemwambia hata huyo mchungaji viatu zake zimeibiwa. Na yangu moja imebaki
Imeenda. Moja.
na ndoto ikaisha. Ni kilicho ndani yako kilikuwa kinaenda. Kwa sababu wakati unapoungana na wale watu, usisahau kitu ya kwanza Mungu aliniongelesha akaniambia amenipeleka huko ati na nikaambiwa kwamba lazima ati nioshwe nikiingia kwa hiyo madhabahu. Unaona? Nikiingia kwa hiyo madhabahu ndio anihudumie, lazima anioshe miguu na mafuta ya taa. Kwa hivyo anataka kuniondoa kwa hii madhabahu anipeleke kwa madhabahu ingine. Aniondoe kwa hii madhabahu ya Mungu anipeleke kwa madhabahu ya mbali. Bwana asifiwe.
Amen.
Kiatu inamaanisha nini?
Yeye unapata kile kiko ndani yangu kinataka kung'olewa. Kwa sababu akakutoa hiyo kiko ndani yako, lazima iking'olewe. Unaenda kuungana na ministry ama unaenda kuungana na madhabahu ambayo inatumikia Mungu Bali. Kwa hivyo wewe kwa sababu unatumikia Mungu wa kweli, hauwezi ukapelekana na wao. Kwa hivyo lazima wang'oe kile kiko ndani yako kwanza.
Mm.
Lazima wamalize kenye kiko ndani yako. Wakishamaliza baadaye ndio sasa wanakuweka hiyo namba yao.
Mm.
Ndio utumikie Mungu Bali. Ndio ufanye kazi kama wao. Ndio maana unasikia yule mchungaji, nimeambia mke wangu kwa ndoto ati yule mchungaji hata yeye viatu ametolewa. Hata viatu zote zimeibiwa zimeenda. Kwa hivyo ni kumaanisha hata yule mchungaji akienda kwa ile madhabahu alikuwa na viatu, lakini tayari ziling'olewa. Mungu aliyekuwa ndani yake aling'olewa, akaingizwa katika madhabahu ya kiushirikina.
Mm.
Na mimi nimebaki na kiatu moja. Kwa sababu gani? Nilikuwa nimembakisha mahali kama hapo kuingia kwa hiyo ministry. Na ndipo unapata kama niliingia wanipatie mpaka barua na wanipatie kila kitu, tayari ningekuwa kwa hiyo madhabahu yao, na ningekuwa naabudu Mungu pale bila kujua. Na hapo ndipo unapata wale watu wameokoka, wale watu wanamtumikia Mungu mama, wale watu wanatumikia Mungu wa kweli, na kwa sababu wanapelekana na Mungu na Mungu anawamulikia, unapata kwamba yule mtu anaota, mimi nimeingia kwa madhabahu na tayari Mungu aliyekuwa ndani yangu tayari ameondolewa. Ni kweli nitatabiri, lakini sitabiri na Mungu wa Israeli, natabiri na Mungu Bali.
Mm. Mm.
Ninaombea watu na wanaponya mpaka viwete, lakini sasa umeng'olewa kwa madhabahu hii, umeingia kwa madhabahu yao. Kwa hivyo mimi kutabiri kwangu yenye nilikuwa natabiri na Mungu wa Israeli imeondoka. Kwa hivyo kama nitatabiri, nitatabiri na yule Mungu Bali. Nitafanya mambo ya kuombea na kufanya ibada ya kila aina na Mungu Bali, lakini Mungu wa Israeli ameniondokea tayari, ameng'olewa. Ni kama huku unasikia ukienda kwa Kikuyu, Ukienda kwa Kikuyu useme unataka ũndũire-inĩ wa Ũgĩkũyũ, ukataka kwenda huko uanze kufuata hao watu wanakufanyia ibada ya kukutapikisha Mungu wa Israeli, kwa sababu wanasema Mungu Yesu ni kukuja alikuja, ni kuletwa aliletwa, na ukaomba Mungu Bali. Wanaita Yesu Mungu Bali kwa sababu Mungu wao wanamuita Mungu wa Kirinyaga. Kwa hivyo unapata ukienda kwao uungane na wao, utachinjiwa mbuzi, ile mafi ya mbuzi huko ndani na damu ukunywishwe. Na ukikunywa si utatapika?
Mm.
Si utasikia vibaya utapike? Kwa hivyo unapata wanakutapikisha Yesu. Wanakutapikisha Yesu. Yesu anaondoka ndani yako. Wakikuyu hii wazee unaona. Ukitaka kuingia kwa hiyo kikundi ya kiama kiama huko, utumikie sasa, ukue uachane na hiyo Yesu yenye ilikuja na wazungu. Wanasema Yesu ilikuja na wazungu. Sasa ndio uachane na hiyo Yesu, urudie Mungu wako wa Kirinyaga, lazima ufanyiwe ibada. Wanachinja mbuzi, wanatoa hiyo maji ya tumbo na damu, wanaosha, wananini, wanaichanganya hivi na maji, tena unakunywishwa, unapata umetapika. Kutapika inamaanisha unatapikishwa Yesu. Kwa hivyo ndipo nakwambia ukaingia kwa hiyo madhabahu, wanaondoa Mungu uliyekuwa naye.
Mm.
Vipawa zote zinaenda. Sasa kutumikia, utatumikia Mungu Bali. Bwana asifiwe sana. Na hapo ndipo sasa unapata kwa sababu sasa nimeingia kwa hiyo huduma na Mungu wa kweli ameondoka ndani yangu, yule atakuwa ananiongelesha wabaya. Na hakuna wakati wewe utakuja hapo uniambie umeota, umeonyesha. Umeota Mungu wako akiwa wapi? Kama hajanionyesha, nitapiga huduma yako. Unanielewa?
Mm.
Mimi Mungu wa kweli ameondoka wakati huo. Lakini kwa sababu kuna watu wanaongozwa na Mungu na wanamulikiwa na Mungu, watakuja kwa hii madhabahu. Lakini Akienda nyumbani akiombea madhabahu, unapata akilala anaota ndoto, anaona kwa madhabahu kukiwa na nyoka kubwa sana. Anaona nikihubiri nikiwa na kichwa ya nyoka. Anaona nikihubiri nikiwa na kichwa ya kuku ama umbwa nikiwa hapa kwa madhabahu. Ama anaona nyoka kubwa sana hapa imesimama nyuma yangu nikihubiri. Mungu anamumulikia, anamuonyesha nyuma yangu kuna mambo natumia. Kuna uchawi inatumika kwa hiyo madhabahu. Na mimi sijui. Sijui. Mimi ni ministry, niliingia kwa ministry bila kujua. Kuna mtu ananisikiza?
Mm.
Niliingia kwa ministry bila kujua ile ministry haitumikii Mungu wa Israeli, inatumikia Mungu Bali. Kwa hivyo wataondoa kile kiko ndani yangu nianze kutumikia Mungu wao. Kwa hivyo hakuna wakati nitaota ndoto za kuonyeshwa ati kuna uchawi ama naomba Mungu mgani, sitajua. Mimi nitakuwa kwa giza. Am I talking to somebody?
Mm.
Nitakuwa kwa giza. Kwa hivyo wewe, kwa sababu hata nitawaombesha watu wengine, utapata watu wengine hapa, unakuja kwa hii madhabahu unaomba Mungu Bali bila kujua, kwa sababu tayari na mimi nimeingia kwa hiyo madhabahu na Mungu wa kweli ameondoka hapa. Mungu mwenye anatawala ni Mungu Bali. Kwa hivyo mtakuwa mnaabudu Mungu Bali bila kujua. Na ndio maana nilikuwa namwambia lazima tuombe Roho wa Mungu ashuke ili akuwe akituongoza. Lazima tuombe tufunguliwe macho ya Roho. Lazima tukubali kupelekana na Mungu. Lazima tukubali kuongozwa na Mungu, kwa sababu ukiongozwa na Mungu unapata anakumulikia. Ndio unapata unaota ndoto, unaona nikiwa na kichwa ya umbwa, kichwa ya kuku, kichwa ya paka. Nikifanya hivi kwa madhabahu. Wewe ona tu kama mchezo. Lakini nakwambia ile kitu iko. Unaona hapa nyuma yangu ati kuna mnyama kubwa ametoa mdomo hivi. Ako na vichwa saba. Mnyama mkubwa ako hapo nyuma yangu kwa madhabahu. Kumbe ni yule Mungu pale amesimama nyuma yangu. Mungu anakumulikia. Na ndio maana mnasikianga watu wengi alihama kanisa fulani. Unasikia alikuwa anaona hiyo kanisa, niliona nyoka kubwa sana. Niliona pastor akiwa hapo akiwa na kichwa ya nyoka. Niliona mnyama akiwa na ama nyoka kubwa sana ilikuwa na vichwa saba ikiwa hapo. Niliona ikiwa hapo kwa madhabahu nyoka kubwa sana. Unapata mtu ameondoka kwa madhabahu. Watu wakimfuatilia sana, anawaambia hakuna kitu mnaonaka. Hakuna kitu mnaotaka. Na kwa sababu mnathioma huko na mnatabiri na mnafuga, hakuna ndoto Mungu amewapatia wajulishe hiyo madhabahu iko aje. Hamjaona kitu hata moja? Hapana. Mimi Mungu amenitokelezea mara kadhaa, akanionyesha nyoka kubwa ambayo mtumishi anatumia, akanionyesha mnyama mkubwa sana ambaye ako kwa madhabahu ambaye anatumika. Ama mchungaji akinyosha mkono hivi, mtu anaingia hivi anaona mkono wa mchungaji ukiwa na nyoka hapo juu.
Mm.
Anaonyeshwa vijimambo, Mungu anamumulikia ndio ajue mahali anaelekea, ndio ajue yule anapelekana naye. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo ni vizuri kupelekana na Mungu, ni vizuri kumulikiwa na Mungu. Ngai nĩamũrĩkagĩra andũ ake, na Mungu hatakubali utoroke ama upotee.
Mm.
Mungu atakumulikia, atakuonyesha ni wapi unaenda. Ndio maana nimesema kanisa sio kanisa tu, ati wewe unaona kanisa ati wewe unaenda. Kuna kanisa zingine zinaabudu Mungu mbali. Bwana asifiwe sana. Na sasa ikifika hapo ndipo sasa tunasema ikifika hapo ndipo sasa tunasema sasa sisi wacha tukae kisisi.
Amen.
Wacha tujiamini tu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha tujiamini na Mungu wetu kwa sababu tunajua Mungu wetu anaweza.
Mm.
Wacha tujiamini kwa sababu sasa kama utaungana na watu na hawaabudu Mungu wa Israeli, si watakuingiza kwa divorce pass.
Mm.
Na maandiko mugate muhiko na muhikani othe ni ari. Sasa mtu akukupotozwa na wewe unapotozwa, nyinyi mnaenda jehanamu pamoja. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo sasa tufunguke macho.
Amen.
Tufunguke macho. Na ninashukuru Mungu sana kwa sababu hakuna wakati utaenda kupotea ati Mungu akiwa amekuangalilia.
Na macho. Hata maandiko inasema watu wawili kweli wanaweza wakapelekana bila kuwa pamoja. Maandiko katika Amosi 3 inauliza watu wawili wanaweza wakapelekana kwa safari bila kuwa wako kimoja kweli? Simba anaweza akaguruma bila kitu ameshika. Na pia maandiko inasema naye Mungu hatakubali kitu chochote kifanyike, ama hatakubali kufanya kitu chochote bila kuwajulisha manabii wake. Kwa hivyo unapata kama umepelekana na Mungu, Mungu lazima atakutokelezea, Mungu lazima atakunenea, Mungu lazima atakuongelesha. Bwana asifiwe sana. Mungu atakuongelesha, Mungu atakuonyesha, Mungu atakupatia maono. Utaona hiyo kanisa unaenda, utaona huyo rafiki wako ni rafiki wa aina gani huyo, utajua wale watu. Kwa ile ndoto niliota, nikaona Mungu amenionyesha ati kuna mambo inatokelezea huu mwaka. Akanionyesha upepo mkubwa sana utabomoa manyumba, upepo mpaka utaenda UK, utaenda kila mahali, United Kingdom, utaenda kila mahali. Nikaonyeshwa mpaka vita, nikaonyeshwa vita kubwa sana ya nuclear warhead, nikaona mambo mengi sana na nikamueleza hapa. Nikaona ati tulikuwa mahali, nikaona jua, kulikuwa usiku na jua imewaka alafu ikazima. Nikaona imeshikana tena, imetokelezea, imeshikana na mwezi tena ikaenda. Kutoka hapo nikaona ati kumeanza kuporomoka kila mahali, ardhi imeanza kuporomoka kila mahali, watu wakaanza kutoroka. Tena nikapelekwa nikaona madhabahu hata haijajengwa, haina mabati. Nikaonyeshwa manyumba za watu, nilionyeshwa hata za kina Mama Elijah, nikaona zenu, nikamuona mkiwa na manyumba mazuri mazuri. Nikauliza Mama Elijah, ndiye niliuliza, ndiye naonaga kwa ndoto sana, namwambia. Nikamuuliza, kwa nini hii manyumba zenu ziko sawa lakini ya Mungu hamjacheka? Akaniambia watu ni kukataa, wanakataa kujengea Mungu. Nayo sauti ikasema, waambie wajengee Mungu madhabahu. Kuna shida inakuja kutokea. Kuna shida inakuja kutokea. Kuna jambo. Hata Mungu aliniambia kuna watu watanibadilika. Kuna watu watakuwa kigeugeu. Kuna watu watanibetray. Kuna watu watakuwa kinyume na mimi. Kuna watu watakuwa kinyume na huduma yangu, ambao wanaonekana ni kana kwamba ni watu waaminifu, ambao wanaonekana ni kana kwamba ni watu wa kweli, lakini watanibadilika. Kuna watu wataanza kubadilika. Lakini nikaambia Mungu, Mungu unitetee, Mungu unipiganie, Mungu upelekane na mimi. Bwana asifiwe sana. Mungu upelekane na mimi, usiniachilie. Mimi naweka tumaini langu kwako Bwana. Tumetoana mbali na mimi nitapelekana na wewe mpaka mwisho, na wewe unisaidie. Mungu alinionyesha hiyo mambo yote, akanionyesha mambo mengi sana. Kwa hivyo mtu ambaye anapelekana na Mungu, Mungu anamuonyesha mambo, Mungu anamfichulia mambo. Unaonyeshwa mbele vile kuko, unaonyeshwa mpaka wale watu mko na wao, wale mnapelekana hivi ni watu wa aina gani. Unaona huyu, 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 unaonyeshwa. Kuna mwingine kule kesha walipigishwa magoti kule, wakaambiwa nyinyi mnaonekana kuna pepo inawaingilia, mkosane. Na mmoja akaambiwa, wewe kuna namba ya shetani ile inaitwa 666 imesimama juu yako. Leo hii yako wapi? Kanisa alitoka akaenda na huko akaongea mambo ikanifikia, na aliambiwa tu, akaambiwa simameni vizuri, kuna pepo hapo katikati yenu.
Na kuna namba ya 666, namba ya shetani imesimama hapo juu yako, inapelekana na wewe, inataka kuondoa kile kiko ndani yako. Mnaweza kumbuka hiyo?
Mm.
Saa hii yako wapi? Hiyo namba ilifanya kazi tayari, ilitawala. Mungu anaongeanga ndio watu waombe, lakini watu wengine unahudumiwa, badala ya kuomba we unanyamaza tu. Bwana asifiwe sana. Wewe unaonyeshwa na Mungu, badala ya kuomba we unanyamaza. Ndoto zingine ni Mungu anakuongelesha. Kama kuna nabii miongoni mwenu, nitafanya nini? Nitajionyesha kwake kupitia ndoto. Kama we ni nabii, mama mwingine aliota akaona ati nyoka iko kwake, anajaribu kuua hiyo nyoka, akakimbisha nyoka ikatoka, ikaenda ikaingia kwa mama yake. Huyo mama ndoto ikaisha, hakuua. The following day hata hakuamka kuomba. The following day mama yake akaanza kuumwa na kichwa. Akazidiwa, akapelekwa hospitalini, hakutoka, alikufa. Kuna ndoto zingine Mungu anakuonyesha ili uombe. Sasa wewe badala ya kuamuka apigane na hiyo roho, kwa sababu nyoka inamaanisha uchawi. Nyoka inamaanisha ati anaona nyoka anajaribu kuua, imekataa kukufa, anaigonga haikufi, inatoroka, imepotea. Inamaanisha uchawi. Kuna uchawi inatumika. Uchawi tayari imeingia kwa mama yake, ameanza kuumwa na kichwa, kisha baadaye amezidiwa hospitalini kufa. Sasa watu wengine wanaonyeshwa ndoto, lakini we unapuuza. Mungu anakuonyesha, unaota umbwa. Ukikataa kukemea roho ya umbwa, kuna usherati kwa mbele yako. Unaona mtu anakuja kukunyonga, unalaliwa ama unasikia, ni kumaanisha kuna uchawi, kuna maroho fulani inakutembelea. Na unakataa kuomba. Lazima uinuke kimaombi kwa jina la Yesu Kristo.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lazima uinuke kimaombi. Tena nikaona ati kwa ndoto, nikaona ati mchungaji huyo akaniambia ndio uingie kwa hii huduma, ndio uingie kwa hii madhabahu, ndio uingie kwa hii madhabahu, lazima ili uunganike na hii madhabahu na ile nguvu sisi tuko nayo na miujiza na nini ifanye kazi kwako, lazima hiyo madhabahu yako ukubali ioshwe na pombe. Nasikia vile ameniambia, ukitaka tuunganike pamoja, ukitaka ile miujiza sisi inatokea kwetu tunafanya ifanyike kwako kanisani, lazima ukubali hiyo kanisa ioshwe na pombe.
Mm.
Kuoshwa na pombe ni kumaanishaje? Si ni kupakwa uchafu?
Mm.
Si ni kuondolewa Mungu wa kweli?
Mm.
Si ni kuinamilia Baali?
Mm.
Pombe ni kitu mbaya. Pombe ni uchafu. Pombe inamaanisha Mungu mbali. Pombe ni kitu ambacho kitakuchafua. Kwa hivyo kuosha madhabahu ni kusema ni Mungu bali. Nikawauliza, mnataka nyinyi, mnataka hii madhabahu ioshwe na pombe? Wakaniambia hapana. Kwa ndoto washirika wakaniambia hapana, isioshwe na pombe. Ndoto ikaisha. Mungu anaongea, Mungu anakumulikia. Nimekuombea siku ya leo, Mungu akufungue macho ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Mungu akufungue macho ya kiroho kwa jina la Yesu.
Amen.
Uwe unamulikiwa na Mungu, yaani unaota. Mtu akijifanya rafiki, Mungu anakuonyesha kwa ndoto. Ama unaambia Mungu, mimi nataka kujua mambo ya huyu mwanaume wangu, nataka kujua mambo ya huyu mke wangu, nataka kujua huyu mambo ya huyu rafiki yangu, nataka kujua mambo kadhaa kadhaa.
Mm.
Mungu nakusihi unionyeshe, mimi ni mtumishi wako, nanyenyekea kwako Bwana, ninatubu dhambi na makosa. Kuja Bwana uninenee Bwana, kuja sasa unionekanie, kuja Bwana. Anakuja jioni ukilala. Danieli, Shadraka, Meshaki na Abednego waliomba. Alienda akawaambia, mfalme amesema mtu aende amwambie vile aliota na amtafsirie. Waganga wameshindwa, na sasa ni sisi tumebaki na tumepatiwa nafasi, second chance. Akaenda akaambia kina Shadraka, wakaomba Ili Mungu aongee na mmoja wao. Mungu alitokelezea Danieli na akaona. Akaonyeshwa vile mfalme aliota na Mungu akampatia utafsiri wa ile ndoto. Na akaenda akamwambia mfalme ndoto. Yaani unaota tu, unaongea na Mungu na Mungu anaenda anakutokelezea, unaota ndoto, unaonyeshwa mambo. Unaonyeshwa ile mambo iko. Mungu anakufichulia siri. Anakufichulia mambo ambayo iko kwa giza. Mpaka unaweza kuwa unaota na mtu saa zote, unaota na mtu. Mwambie Mungu, huyu mtu unanionyesha, unamuona tu mbele yako. Saa zote ukiota unaota na mtu, huyu mtu hujui ni nini, hakuna kitu inaendelea kwa hiyo ndoto, unamuona tu. Mwambie Mungu, nataka kujua mambo ya huyu mtu, kwa nini namuona saa zote? Mungu nijulishe ni nini kinaendelea. Mungu atakupatia ndoto tu, utaona mambo. Bwana asifiwe.
Amen.
Tunashukuru Bwana kwa sababu ya mahubiri ya siku ya leo. Bwana, fungua watu wako macho ya kiroho. Kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.